Bondia Hassan Mwakinyo bado anaendeleza vita yake na Haji Manara. Inawezekana pengine umeshasikia story wapi tumeanzia mpaka tumefika hapa. Sasa leo hii ameweka picha hii ya sokwe kwenye peji yake ya Instagram. Alafu ameandika, unajua uandishi wake ni wa mafumbo sana, kwa hiyo inahitaji muda sana kutafakari ili uweze kumuelewa. So ameandika, sema wanaume wana roho mbaya nyie sana jamani. Unawezaje kupewa mdomo wa tunguri na mtu mko wawili ndani, lakini ghafla mwenzako ni kama ametoka kwenye mashindano ya baiskeli akiwa uchi, au katoka kuokolewa katika ajali mbaya ya moto. Namna anavyotisha akiwa mtupu, haijulikani ni raha za kufika kileleni au ndio hayo masobiso yalivyo makali ya Wakuraishi, yani binadamu wa baridi kama ute wa taira, na bado mbele za watu anajiita baba wa mtu. Kumiliki watoto uwe mwanaume wa shindo haswa na sio mchezo mchezo. Kuna emoji za kucheka nyingi sana kwenye hii caption. So ukisikiliza uandishi wake hapa, sijui unaelewa nini kiukweli, ila kuna mafumbo mengi sana hapa ambayo yanahitaji ukae utafakari kwa muda mrefu sana uweze kuelewa hiki ambacho amekimaanisha. Lakini kwenye picha kama unavyoona ameweka tu picha ya sokwe na kuna comments zaidi ya 1199 so far kwenye hii posti. Nimeona Skoba huyu ameandika, du, caption sijaelewa, imejaa na hau balaa. Mwingine akaandika, sasa si ututafsirie kaka, manake nini hapa sijaelewa. Mwingine ameandika, posti zako zinakuvunjia heshima ulioijenga kwenye jasho lako, jaribu kujicontrol. Mwingine amemwandikia, we naye muogope Mungu, sifa nyingine zinakuingiza kwenye kufuru. Mwingine amemwandikia, kinachonichekesha hizi picha unatoa wapi kaka? Mwingine ameandika, kujisaidia jisaidie kuku, akijisaidia bata kahara. Huyo mnayemtetea ndiye aliyeanza kumchokoza mwenzie, hamjaliona hilo? Aliyomaliza ndio anaonekana amekosea. Huyo ndugu yenu hataki kuheshimika, kwani ilikuwa lazima muongelee Hassan Mwakinyo? Hata kama Hassan ameteleza kwa ulimi, kama kukosea alikosea Hassan, yeye angetaka kuonekana bora kuliko Hassan, basi angepuuza, asingeongea, angemwacha Hassan na makosa yake. Kwa kuwa kaka yenu mchokozi, basi mwacheni avunjiwe heshima na mtoto. Siku nyingine ikitokea Hassan amekosea kwa chochote, mumuwahi kumwambia akae kimya. Sasa huyu ndo hivyo, kwa sababu kuna watu wanamsema Mwakinyo, mbona unaendelea kumshambulia Haji na nini? So huyu anawakumbusha kwamba alianza huu ugomvi ni Haji Manara. Haji, kama unakumbuka vizuri ama kama ulipitwa na hii story, ni kwamba alishare interview ya Mwakinyo, Mwakinyo akisema kwamba mabondia wote ambao wanataka kupigana na yeye ni kama wanawake tu, hawezi kupigana nao ama kupoteza muda. Lakini pia kuna siku aliongea kwamba kwa yeyote anayemtaka kingumi wapigane, basi amfuate gym alafu atamfundisha adabu. So Haji akawa ameweka hizo clip na nini na kuandika mengi sana, akiona Mwakinyo kama akakosea na kuandika vitu vingi. So Mwakinyo ndo hivyo ameendeleza haya akimjibu kutokana na hicho ambacho Haji amekiandika. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.